Nasikika sasa. Kiambu tuko. Si sote tulikubaliana. Tunasema ni one term. Harambee! Harambee! Sisi tuko nyuma ya Riggy G. Nĩndĩrenda mwambe mwĩyũrie atĩrĩrĩ. Yao. Ko tũtikoragwo na mũthuri ta Riggy G mayao. Kimani wa Ichung'wa. Hey, hey. Imagine korwo nĩwe. Naomba microphone nzuri boss. Hey, sisi tunasema hivi, tumekuja na Riggy G. Mimi nimetoka mbunge mbio nikisikia Riggy G anakuja Kiambu, sababu Riggy G lazima tumkaribishe hapa Kiambu, na Kiambu tumeamua tuko nyuma yake. Kwenye anatuambia twende, si tunaenda? Si tunaenda? Kanda icio turarĩ kũrĩa Gatũndũ na turarĩ Thĩka na mathiaga makĩrĩhaga andũ mbia makamera atĩ twaiga one term atĩ magacokia two term. Rĩu tũramera atĩrĩrĩ, ĩyo no tũkũmiuga no tũkongerera kiugo toa harĩa mũico, tutamtoa. Simama ndio hiyo. Kwa hivyo nikisema kitu nasema tutamtoa, si ndio? Yule Ruto, yule Ruto, yule Kasongo, yule amekula pesa ya hospitali, yule amekula ya masomo, si tutamtoa? Mani oragia Riggy G kĩma yao, muthuri wa bata, muthuri mwega ũũ. Eh? Vile tungesema, Your Excellency, hawa watu wa Kiambu wote tumeamua, na ndio maana tunaenda tukitetea wale ambao wanakamatwa, sababu tukiongea kidogo DCI ndio huyo. Leo amekamata msichana mdogo anaitwa Njeri, na Njeri anashikwa sababu ya kutuma email. Sasa hii serikali inaogopa mpaka email. Sasa kama inaogopa email, na kura je? Na kura je? Na kura je? Lazima tupeleke Kasongo nyumbani, si ndio hiyo? Otherwise niĩ no ndĩmũrũgamĩrĩire, nĩ njũĩ mayao mwathurire ona itarĩ kĩma yao, na nĩkĩo harĩa mũkoragwo ndingiuma, tondũ mwathurire bure na no nginya ingĩrũgamĩrĩra ihoto cianyu, githĩ tiguo? Tuendelee kushikilia Riggy G, tuendelee kushikilia Riggy G. Riggy G, eh! Riggy G! Asante sana mheshimiwa.
Tuko na.